Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kukicha nilikosa mihani lololo hadharani, kumbe bado namshika mkono ambaye baba nani na anajia hata nani gubulani ni mama mama kisirani funzo zovunjika mama
Tatizo.
Matatizo ubulani ni mama yeah. Matatizo ubulani ni mama yeah.
Kelly, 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 Kelly.
Andiwo. Adhabu kili jinsi alivyonichanganya.
Wakati lebo nyingine zikiendelea kutengenezwa vizuri ili mradi zije kuwa poa sana katika industry hapa ya muziki wa Bongo Flava, mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa upande wa pili, namaanisha upande wa Kings Music, ambako kule kwenyewe bwana kuna maporomoko kidogo katika lebo hiyo hapo, kuna kujigawa katika lebo hiyo hapo. Lakini pia kabla hatujaendelea, hebu nipe comment yako kuhusiana na wasanii ambao wamesainiwa juzi, namaanisha wasanii wawili tofauti katika lebo mbili tofauti, yani kwa Ibra TZ katika lebo ya Konde Gang, lakini pia kwa Zuchu katika lebo ya WCB. Niambie wataweza kuendana na kasi ya muziki huu hapa wa Bongo Flava, lakini pia wataweza kuendana na kila kitu ambacho kinahitajika kwenye muziki huu hapa. Sasa kwa Cheed na KILLY ambao wametangaza wenyewe kujitoa kupitia kurasa zao za Instagram, of course kwa mfano tu ni jumbe zao ambazo zilikuwa zinafanana, ni maana yake kwamba wamekopi huku wakapesti na huku pia. Kwenye ukurasa wa Cheed ameposti picha ambayo yupo na Alikiba, alafu kwenye caption akaandika hivi: Naitwa Rashid almaarufu kama Cheed, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Record. Napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakisapoti muziki wangu na wanaendelea kusapoti kazi zangu na hata wasiosapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote, lakini na sijatumia kilevi chochote, ni maamuzi yangu tu binafsi, ni kwa ajili ya uendelezo wa muziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kile anachomfanyia na kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Namshukuru sana sana sana, sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Official Alikiba kamtagi pale afu akasema, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda ni kushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako na bado nahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa vile ambacho kitakuwa cha umuhimu kwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili niweze kunifanikishia kwa haraka na kuzifanikisha na kuzifikisha kwa mashabiki zangu na kuweza kufika pale kwa haraka pia kwenye media, ambaye amemtagi Bing Charlie, lakini pia Sulesh, lakini pia Rema Visual Lab pamoja na AC Love. Napenda sana kuwashukuru kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia. Bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Sasa huu ni ujumbe ambao Cheed ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni ujumbe pia ambao KILLY ameuandika naye kupitia ukurasa wa Instagram. Wawili hawa wakitoka pale kwa lebo ya Kings Music, lakini bila kusema kwamba wanakoelekea ni wapi, lakini pia management yao mpya itakuwa ni ipi, lakini pia muziki wao safari yake itaanzia tena hapa na kwenda kuishia sehemu fulani. Hilo ni swali ambalo wameshindwa kulijibu moja kwa moja kupitia comment yao. Sasa mambo mengi yamekuwa yakiulizwa na mambo mengi pia yamekuwa yakijiuliza, yakizidi kujitokeza. Je, wasanii hawa wataweza kujiweka katika mstari ule ambao walikuwa wanawekwa na Alikiba? Love you all, asante sana. Huu ni ujumbe ambao Cheed alikuwa ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akiposti picha ya Alikiba akijaribu kutuonyesha kwamba yeye sasa hivi na Kings Music label basi wapo tofauti, kwamba sio tofauti za la kiugomvi hapana, lakini wapo tofauti kwamba hawafanya kazi wote pamoja, hawafanya kazi wote na kwa pamoja. Huku sababu kubwa ya Cheed ambayo ameandika hapo ni kwamba kwa mwendelezo wa muziki wake na kali yake pia imetakiwa afanye hivyo. So kwa picha ambayo inajionyesha mapema ni kwamba Alikiba anabania vijana kwamba wasipige project nyingi ili mradi wafanikiwe, au hii message ina maana gani? Kwa sababu ukisoma kuna mahali anakuambia nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu aina yoyote ile. Sijatumia kilevi pia chochote kile, ni maamuzi yangu tu binafsi, ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki wangu. Sasa tujiulize tu maswali madogo ambayo labda anaweza akatuletea majibu ambayo ni positive kidogo. Kwa msanii kama Cheed, of course ni msanii ambaye tumemuona kwa Alikiba akiwa amefanya poa sana, na Alikiba alikuwa akikubali sana kumsupport na kumuonesha kila kitu ambacho alikuwa anaweza kumuonesha. Support hiyo hapo of course mashabiki tulikuwa tunaiona tukiwa nje huku hapa, na tumeshuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika game hiyo hapo ya muziki, lakini pia katika lebo yao. Je, kitu kikubwa ambacho kimefanya wasanii hawa wawili watoke ni nini? Wakiwa wasanii ambao walikuwa first first saini kabisa katika lebo hiyo hapo ya Kings Music. Lakini pia sio Cheed tu, KILLY naye alikopi message hiyo hiyo, lakini alichobadilisha ni jina. Tulisema anaitwa Akil Kilomali, Al Kiliomali almaarufu kama KILLY, najulikana kama msanii wa Kings Music. Nikijulikana kama msanii wa Kings Music, napenda kuwajulisha fans wangu wote waliokuwa wakinisupport muziki wangu na waendelee kusupport kazi zangu, na hata wasionisupport pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Hilo ni message ambayo pia naye KILLY alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini watu wamejiuliza, inawezekana ni kweli kwamba wasanii hao wametoka, kwa sababu tunajua lebo ya kina Alikiba Kings Music sio lebo ya skendo kama ambavyo tumezoea kuziona lebo nyingine zikitoka na mambo mengi. Lakini kiukweli lebo hii hapa ni lebo ambayo ukiingia pale inatakiwa uwe mtu wa serious, uwe mtu ambaye sio mtu wa skendo, uwe ni mtu wa kazi tu. Kiukweli pia ni swala ambalo watu wamejadili kwamba inawezekana wasanii hawa labda wametoka hapo na kwenda kusainiwa katika lebo nyingine. Kama unavyojua sasa lebo zimekuwa nyingi sana. Ikumbuke pia kwamba meneja wa Harmonize Bonga naye amesainiwa kutoka Konde Gang pale akaenda kusainiwa sehemu nyingine akiwa kama mwanamuziki. Sasa sio producer pia. Lakini pia tumeona kwa Zuchu kule WCB naye amekuwa sign, Ibra kasainiwa Konde Gang. Lakini pia kwa Cheed na KILLY inawezekana kuna siri ambayo wamekuwa wakificha wenyewe, lakini kweli ni kwamba inawezekana wanaenda kusainiwa katika lebo fulani ambayo wenyewe wameona ni sahihi kwa muda huu hapa, lakini pia wameona ni moja kati ya lebo ambazo zinaweza zikawaendeleza na kuwaendeshea muziki wao vizuri sana, kwa sababu na kama unavyojua kwa kila mtu ambaye unafanya naye kazi mapungufu lazima yawepo, lakini mapungufu yakizidi huwa inakuwa ni kero na kusababisha maybe ugomvi au maybe kitu chochote kile ambacho kitakuwa hakiwezi kuwa cha sahihi na pia hakiwezi kuwa na sura nzuri kwa jamii. So madogo hao hapo wameamua kujitoa. Sasa wanapoenda ni sahihi au ni swala tu ambalo wamekosa ni uvumilivu? Kwa sababu once unapoamua kutoka katika kitu fulani na kufanya maamuzi mengine, na kama unavyojua lebo za muziki za Bongo bwana, ukishaenda lebo fulani basi unakuwa umepoteza mashabiki fulani, mashabiki fulani pia wanakuwa wameongezeka. So kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza sana ni kwamba watafanikiwa kweli kuja kunanilia, kuja kuperform au kuja kuwa na ukubwa kama ukubwa wa jina ambalo walikuwa nalo ilipokuwa Kings Music, kwa sababu game inahitaji competition, lakini pia game inahitaji umakini na usimamizi mzuri ambao hayatakuja kutokea kama ambayo tumeshaona before. Yalitokea kwa Rich Mavoko, yametokea kwa wasanii wengi ambao wameenda katika lebo fulani, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuzifanyia makubwa lebo hizo kwa visingizio au kwa kosa la kusema kwamba wamekuwa wakinyonywa na kuto wekewa ratiba nzuri ya kufanya kazi zao, lakini pia kuachia ngoma nikimaanisha, lakini promotion nzuri ambayo inaweza ikawapa na kuwaingizia pia kitu chochote kile ambacho wenyewe wanaweza wakajisevu na maisha yao na familia zao. Tuwape muda gani KILLY pamoja na Cheed, lakini pia tuwape muda gani wasanii hawa ambao wametoka katika lebo ya Kings Music Record na kusema kwamba wanapoenda pia hawajapaweka wazi, kwa sababu inawezekana pia ni sababu za kiusalama, lakini pia inawezekana ili kuondoa tu matatizo ambayo labda kwa wenyewe wanaona kama inawezekana ni chuki kubwa sana kwa msanii kama Alikiba, kwa sababu kujitoa katika lebo yake na kwenda sehemu nyingine ikiwa ni faster tu au ikiwa ni muda mchache tokea mmeachana, inawezekana ni dharau pia kwa jamaa, kwamba inawezekana kuna Vitu ambavyo havikuwa sawa baina yao wenyewe. Lakini kumbuka tu kwamba management ya Kings Music pia ilibadilika. Sasa hivi yupo S Love, lakini pia zamani alikuwa Seven Moshi ambaye watu walikuwa wakimuita mastermind, kwamba yule alikuwa akirun vitu vya Alikiba na Kings Music katika mfumo ambao ni sahihi kabisa. Lakini ikumbuke tu kwa Alikiba ambaye yupo chini ya management ya Rockstar, yeye amekuwa akifanya kazi zake kwa uhuru, lakini pia amekuwa akiacha kazi zake kwa kudelay sana. Lakini pamoja na kuacha kazi kwa kudelay, lakini mashabiki zake hawajamuangusha, kwa sababu ngoma yake ya Dodo ambayo imetoka takriban kama siku 3-4 zilizopita vile, mpaka sasa hivi ina viewers milioni 2 na zaidi katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho watu walisema kwamba Alikiba kwa sasa hivi akija kuachia ngoma itamchukua muda mrefu sana mpaka kuja kufikia marejeo hapo. Lakini kiukweli mashabiki wa Alikiba ni mashabiki ambao wamekuwa wakisubiria kazi za jamaa kwa muda mrefu, na ambapo kwa anaachia kazi pale mashabiki wanakuwa excited sana na kufanya kazi hiyo hapo ya kuipromo kwa muda mchache sana, ili mradi tu waweze kumweka bosi wao katika sehemu ambayo ni sahihi na katika piki ambayo hataweza kufananishwa na mtu mwingine, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa hii bongo ya flavor, ndo mfalme wa hii bongo flavor kama ambavyo amekuwa akijiita. Sasa maneno mawili tu ambayo nataka uniachie hapo chini kuhusiana na Cheed na KILLY, niambie kama kweli wamekuwa wakibanwa au wamekuwa wakinyimwa katika lebo hiyo hapo, kuondoka katika lebo hiyo hapo kwa wakati kama huu hapa ni sahihi. Lakini pia kwa msanii ambaye ameanza katika lebo kutoka na kuanza kufanya kazi zake private ni sahihi pia. Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama notification.